MANISPAA ya Kinondoni jijini Dar es Salaam inatarajiwa kuzindua mfumo wa kusomesha masomo ya sayansi na hisabati kidigitali unaofahamika kwa jina la e-learning katika baadhi ya shule za sekondari utakaoanza kutekelezwa mwaka mpya wa serikali. Tuipate taarifa zaidi.
Tulichokifanya, nilimwambia afisa elimu sekondari kwamba tuandae budget ya kutumia zile smart boards kwa ajili ya kuja kuconnect katika shule zetu.
Mkurugenzi wa Halmashauri ya MANISPAA Kinondoni jijini Dar es Salaam, Hanifa Suleiman Hamza, akizungumza katika kikao cha baraza la madiwani cha kufunga mwaka, amesema mpango huo unalenga pia kukabiliana na changamoto ya upungufu wa walimu wa masomo ya sayansi na hisabati, ambapo kazi inayoendelea ni kutafuta mzabuni atakayesambaza vifaa vya kufungwa katika baadhi ya shule baada ya kufanyiwa majaribio.
Jana, kwa maana kwamba mwezi wa 4 kama sikosei, tulifanya testing ya visual learning, kwa maana kwamba e-learning. Tulitest tukasema kwamba sasa tutaenda kusomesha wanafunzi wetu kwa kutumia screens, kwa maana kwamba mwalimu atakaa shule moja, lakini tuta connect na shule nyingine zita join class. Nishukuru testing ile ilifanikiwa. Zoezi lililobaki ilikuwa ni kutafuta sasa vifaa, kwa maana kwamba natumia neno moja la kitaalamu tunaita smart boards. Smart boards itakuwezesha kwamba nikiwa hapa na ile zoezi kwa tunalitest, nikiwa hapa katika kikao changu na watendaji wa kata, lakini kwa naona kinachoendelea katika shule za sekondari tofauti, hasa katika masomo hayo unayosema ya science.
Kwamba mwalimu kama ni science akafundisha hapa, wa kule Mbweni akasoma muda huo huo, wa Kambangwa akasoma, wa Hananasifu akasoma, wa Mzimuni akasoma. Tunaanza na hii milioni 16, bado ni ndogo, hii ndio tunaanza, lakini lengo ni kwamba kwenye next financial year au hata kwenye budget review ya Desemba, uhitaji ukiwepo, tutaongeza fedha ili tuweze kuzipata ziwe nyingi na tuweze kutawanya kwenye shule zetu nyingi za sekondari.
Aidha, katika mwaka wa fedha uliopita manispaa hiyo imefanikiwa kukusanya na kuvuka lengo la asilimia 101.
Manispaa imefanikiwa kukusanya jumla ya kiasi cha shilingi bilioni 114 na milioni 831 na laki moja tisini na moja sawa na asilimia 101 ya lengo lake la mwaka, ambapo kiasi cha shilingi bilioni 47 milioni 287 ni makusanyo ya ndani. Mheshimiwa Mwenyekiti, shilingi bilioni 67 milioni 543 ni fedha za ruzuku ya matumizi ya kawaida ya mishahara na bilioni 1 milioni 497 ni matumizi mengineyo.
Kamati yetu ya huduma za uchumi, afya na elimu imefanya kazi kubwa sana kwa kipindi chote cha tulichokuwa katika kamati hii. Imefanya mambo ambayo toka uhuru umepatikana hapa Kinondoni yalikuwa yameshindikanika, hayajafanyika, lakini yamefanyika kupitia kamati hii.
Hamisi Suleiman, Channel 10, Dar es Salaam.